Kama kilikuwa chepesi sana kwa ajili ya maombi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia namshukuru Mungu kwamba wakati naendelea na msiba kulikuwa kuna kazi ya muhimu sana ilikuwa ikifanyika katika jimbo langu la Kilosa kwa habari ya uchaguzi wa viongozi wa idara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nilishamwambia Mungu, Mungu, kama ukinipa hii kazi, naomba unipe watu wa kufanya kazi, watu mahiri, watu wenye mzigo na kazi yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shukuru Mungu kwa kweli, yani nimepata viongozi wazuri, na kwa kupata viongozi wazuri maana yake kazi itakuwa nzuri. Hata mimi nitakuwa na wepesi wa kufanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu kama nilivyo siku moja niliongea hapa nikasema ninaona katika ulimwengu wa roho kama viongozi wengi wanaweza katoka kwenye kanisa langu, na kiukweli ndivyo ilivyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba kama upo kiongozi, nikitaja nafasi yako ya kiongozi, wewe unapita hapa mbele, alafu utajitambulisha jina lako. Mimi nataja tu nafasi yako. Naomba nianze na kiongozi wa kanda wa Kuski kama mhasibu wa kanda. Upo, pita hapa mbele tuone. Lakini pia naomba kama upo ni mkurugenzi wa WWI, naomba upite huku mbele wa jimbo. Mkurugenzi wa WWI jimbo anapita mbele, makofi hayo hayatoshi. Lakini pia yuko mkurugenzi wa CWI, naomba pale alipo apite huku mbele. Lakini yupo mkurugenzi wa Kuski jimbo, naona leo hayupo, Mr. Firinge. Lakini yuko mhasibu wa CWI jimbo ambaye ni Lilian Mandele, naye leo hayupo, ametoa udhuru. Kwa hiyo ninao viongozi wa nguvu watano katika kanisa, yani waliotoka katika kanisa hili. Sio kitu cha kawaida. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Maana hawezi kukuchagua tu kwa sababu unakaa kwenye kanisa la askofu, hapana. Wanakuchagua kulingana na uwezo ulionao na jinsi unavyompenda Mungu na jinsi unavyoipenda idara hiyo ambayo wamekuchagua. Na kwa sababu hiyo ninaamini wataifanya kazi ya Mungu itakuwa njema sana. Basi niombe wapewe maiki waweze kujitambulisha mmoja baada ya mwingine.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina yangu naitwa Joyce Batroba. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kwa kunipa kazi hii ya watoto. Ni kazi ambayo inahitaji ushirikiano wa wazazi ili kazi iweze kwenda vizuri. Amina. Taji maombi yenu. Wapo wengi walikuwa natamani wawepo kwenye nafasi hizi, wengine mpaka anaomba kabisa, lakini ukikuta Bwana amekuona wewe, ujue Mungu amekupa kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba mtuombee, peke yetu hatuwezi kuzunguka huko na huko, lakini mkituombea Mungu atatuwezesha. Amina.
Asifiwe. Haleluya kanisa. Nami nimesimama mbele zenu namshukuru Mungu, pia nikishukuru ofisi kama baba yetu alivyo askofu na pamoja na mme wangu wamelizia kuwepo katika nafasi hii. Kama askofu mwenye jimbo angeweza kusema sisi, lakini namshukuru Mungu pamoja na mama, nadhani tumepata kibali mbele zenu. Tunahitaji maombi yenu pia kwa ajili ya hii kazi. Kazi hii wengi wanaitaka, lakini tunachotaka Mungu atutumie ili tufanyike vyombo vyake. Mungu awabariki wanawake. Haleluya. Mimi ningezani mngepiga vigelegele sana kwa sababu haleluya, haleluya. Mungu awabariki. Ninaomba wanawake wa mahali hapa mwe mfano. Wanawake walihudhuria Kilosa, maji makanisa mengine, lakini sisi hapa alikuwepo huyu mwenyekiti wetu wa wamama. Basi kwa sababu hatuna uchungu na kazi ya Mungu. Na wakati mwingine tunapita kwenye kula ni kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana. Siku moja niliongea na wamama nikasema ofisi ya askofu iko mahali hapa. Mungu abadilishe mwelekeo. Mshangilie Bwana Yesu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Kwa majina yangu ninaitwa Rose Mpwage, Mrs. Kanyika. Namshukuru Mungu kunichagua tena kwenye nafasi hii kwa mara nyingine tena. Namtumikia Mungu katika huduma ya katika idara ya Kuski kanda ya Morogoro nikiwa kama mhazini. Kutunza pesa ni kazi kubwa. Naomba uniombee. Pesa inatamanisha, pesa ina vishawishi. Amina. Niombee sana sana sana. Waliokuwepo kwenye uchaguzi walisikia askofu mkuu akiongea kuhusu watunza hazina. Amen. Kuweka pesa sio kitu kidogo. Ndio maana anasema uwe na pesa ili uweze kurudisha hata zilizopotea. Mungu wa mbinguni awabariki. Naomba ushirikiano wenu. Baba na mama, Mungu awabariki sana sana. Bila nyinyi mimi nisingeonekana kuwa chochote. Mmenitunza na kunilea vizuri. Si kazi ndogo kuchaguliwa mara ya tatu tena nikiwepo kama kiongozi. Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni kanisa.
Amen. Basi ni wapeni mkono wa hongera. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Naamini hamtaniangusha. Jina la Bwana libarikiwe. Kama nilivyokuwa nimewaambia tangu mwanzo, natamani jimbo la Kilosa liwe mfano. Haleluya. Lakini nilisema kwamba iwe isiwe tarehe 10 ninaelekea Moshi kwa ajili ya kumjengea Bwana. Sasa yani taarifa zimeshafika kijiji chote, kata yote, kwamba mimi naenda kule. Nikiwa hapa madhabahuni wakati wa sifa, nimepokea ujumbe kutoka kwa mchungaji. Anasema tukiwa kwenye sifa, amekuja padri wa eneo lile, akaenda mpaka pale kwenye jengo tunalolijenga, akaliangalia, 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 alafu akaondoka. Hii kitu imenifadhaisha sana, kwa sababu sitamani kuona Wakristo tunapigana vita. Sitamani kuona mtu kiongozi wa dini unakuwa na kauli mbili, yani unakuwa na sura mbili. Katika watu ambao kwa kipindi hiki cha uchaguzi walikuwa wakipiga kelele sana kwa habari ya haki, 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 pamoja nao wenzetu.
Sasa kama unataka haki, usitake kwako tu. Yaani usitake haki kwa ajili ya maslahi yako, taka haki kwa ajili ya maslahi mapana ya kila Mtanzania. Sasa unapiga vita madhehebu mengine ili iweje? Yaani kule mtu akiokoka, yaani vituko anavyofanyiwa, tadhani hatuko Tanzania. Lakini eneo lile lina watu wengi, wageni wengi. Wanakwenda kule kwa ajili ya chuo, vyuo, kuna chuo cha maendeleo, kuna chuo cha nesi, kuna chuo cha kuna mashule, kuna masekondari. Watu wanakwenda kule na imani zao za Kipentekoste. Alafu umlazimishe asipate mahali pa kuabudu akaabudu kwako, au akae tu asiabudu mpaka siku atakapomaliza chuo au siku atakaporudi likizo. Huo sio binadamu. Jambo la mbarikiwe sana. Jambo hili limeniuma, sitalivumbia macho. Lazima serikali ituambie. Kwa sababu mimi nachojua katiba ya nchi yetu inasema kila mtu mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea anayo haki ya kuabudu dini yoyote. Dini yoyote anayo haki. Sasa unaposimama na kumzuia mtu asiabudu au asiwe na imani anayoitaka yeye, ni kwamba unavunja katiba ya nini? Ya nchi. Na wakati huu wewe ndio ulikuwa ukilaumu kusema kwamba serikali imevunja katiba ya nchi. Sasa tumekuwa wajinga sisi, hatuelewi kitu, hatuelewi. Kwa hiyo lazima nikaipigania hiyo haki. Kwanza lazima nikifika kule takwenda kituo cha polisi, taenda kuonana na mkuu wa kituo, tamwambia tafadhali naomba unisindikize. Naenda kumuuliza maswali, padri alifuata nini kwenye eneo lile? Alafu wenyeji wako pale, hajawasalimia, hajasema kilichompeleka, alafu wameondoka. Huku ni kutaka kuleta nini? Uvunjifu wa amani. Sasa wangempiga pale, wangemuumiza, ingekuwaje? Unaweza ukawa umesoma sana lakini akili hazikusaidii. Praise the name of the Lord. Kuna vitu vingine vinaboa eh? Haleluya. Kwa hiyo naomba mniombee. Hii kazi ina vita sana, na ndio maana haijaisha mpaka leo. Sio kwamba ingelikuwa haijaisha. Haijaisha kwa sababu ya vita katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo please, tuko kwenye kipindi cha maombi ya siku 21. Naomba kila siku ya Mungu ukumbuke jambo hili, kwa sababu tusipoifanya kazi ya Mungu, wakati tunaimba kwamba kanisa langu E.A.G.T yetu habari njema kwa wote, sasa tutakuwa tunafanya nini? Tunaimba tu alafu hatutekelezi kwa vitendo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Kama utakuwa na mzigo wa jambo hili, naamini utaomba kwa machozi. Tena sio kwa machozi, kwa mamlaka. Yaani hapo hamna kulia. Hapo ni hasira kwa kwenda mbele. Amen. Maana wamegusa mboni ya jicho la nani? Alafu wamemgusa Bwana alipae nini? Kisasi. Kisasi ni cha Bwana. Sema amen. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mwanangu mmoja yuko hapa, sijui hivi ulitoa nafasi ya watu wageni kusalimia? Eti mwanangu ulisalimia? Huyu hapo mbele yako. Ulisalimia? Au sio mgeni wewe?
Yaani kuna baba mmoja ameokoka, yuko anafanya kazi K3. Nilitegemea tutakuwa naye bado. Wamefanana sana na huyu kijana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wamefanana sana. Ndio maana nikaona ndio hivyo. Lakini tuwaombee, wakipata nafasi watakuja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu turudi. Hebu turudi. Hebu simama kwanza. Maana naona nimeshakuhamisha na wewe umeshakuwa na tension kama mimi ilivyonipata, nilijisikia hivyo. Lakini sasa hivi najisikia vizuri kwa sababu na mimi nimekugawia sehemu ya hiyo hali. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema amen. Sema amen kwa Bwana. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Basi Mungu akubariki. Ni kuombe ukae. Tunakwenda kujifunza. Kama unaandika unaweza kuandika fahamu kwa nini tunafunga. Fahamu kwa nini tunafunga. Fahamu kwa nini tunafunga. Jina la Bwana libarikiwe. Unakumbuka kwamba kipindi hiki tuko kwenye kipindi cha mfungo kitaifa, na kwa muda wa siku 21, na leo ni siku ya 8. If I'm not mistaken, leo ni siku ya 8. Tunaendelea na maombi haya ya kitaifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ni vizuri pia ujue kwa nini uongozi kitaifa unachukua hatua ya kutangaza nchi nzima kwamba tufunge na kuomba. Maana unaweza kuona ni vitu vya kawaida sana, lakini kumbe ni vitu muhimu sana, si tu kwa ajili ya kanisa la EAGT, lakini kwa ajili ya maisha yako wewe na familia yako na mambo yako yote. Faida ya kufunga. Amen. Amen. Tunafunga na kuomba kama silaha itakayotusaidia sisi katika mambo mengi kama Wakristo, kama watu ambao tunajua kabisa kwamba tupo vitani, tunao maadui wanaotuzunguka, tunao maadui katika ulimwengu wa roho, tunao maadui katika ulimwengu wa mwili, tunao maadui wengi wanatuzunguka. Sasa kufunga na kuomba ni silaha itakayotusaidia tuweze kufanikiwa kuepukana na challenges, matatizo makubwa ambayo yanatufuatilia kila itwapo leo. Na mtu asiyefunga ni kama anatangaza, ni kama anasema kwamba mimi huaga sina matatizo wala sipitiagi magumu wala si, yani mimi ni mtu wa amani, sina shida yoyote. Mtu asiyefunga na kuomba. Lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Maadamu unaitwa mwanadamu, maadamu umezaliwa na mwanamke, basi matatizo dunia hii lazima yakukute. Na Yesu mwenyewe akasema duniani tunayo dhiki, lakini akasema jipeni moyo, kwa sababu yeye tuliyemwamini, yeye tuliyempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye alishinda hizi dhiki za dunia, na kwamba sisi nasi tutashinda. Hatushindi tu kwa sababu Yesu alisema ziko kanuni, iko mifumo ya kupita, ziko njia za kupitia ili uweze kushinda, mojawapo ikiwa ni kufunga na kuomba. Mathayo 17:21. Mathayo 17:21 anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga, ila kwa kuomba na kufunga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yako mambo mengine mwanangu, nikwambie hayawezekani. Hata mchungaji angekuwekea mikono kila siku Hata ungelisema kwamba labda mchungaji huyo ana upako, ngoja niende kanisa, kuna mitume huko wanaombea watu, wanapokea miujiza na wanapokea. Hata ungelienda huko, hata ungelienda kwa nani uliyesikia kwamba ana upako wa kupindukiwa, lakini yako mengine hayawezekani isipokuwa wewe mwenyewe ufunge na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe mwenyewe lazima utoe gharama ya kufunga na kuomba. Wewe mwenyewe lazima uombe Mungu wewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Huwezi kumwambia, yani wewe una vita juu ya mwili wako mwenyewe na mazingira ya vita hiyo unajua wewe. Alafu unamwambia mchungaji, niombee, mwili unanisumbua, niombee. Yani hata angeliomba kiasi gani, wewe usipochukua jukumu la kufunga na kuomba, hapo uchomoki. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Sasa hebu tuangalie mambo machache ambayo ni muhimu kuyazingatia au kujua kwa nini tunafunga na kuomba. Namba moja, kufunga na kuomba kunatuwezesha na kutuimarisha katika imani hii tulionayo. Jina la Bwana barikiwe sana. Kukuwezesha, yani kufunga na kuomba kutakuwezesha na kukuimarisha katika imani yako. Uwezo ukakua katika imani, uwezo ukaongezeka katika imani kama wewe sio mtu wa kufunga na kuomba. Huwezi kumjua Mungu, kuimarika katika imani yako kwa kumjua Mungu, au kuimarika katika imani kwa kumtegemea Mungu, kama wewe sio mtu wa kufunga na kuomba mara kwa mara. Haleluya. Haleluya. Unapofunga kuna hali fulani inakufanya unatulia, alafu una uwezo wa kuisikia hata sauti ya Mungu. Una uwezo kusikia msukumo wa kimungu ndani yako unapokuwa katika maombi ya kufunga. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kuimarika wewe katika imani. Ni rahisi sana kuendelea kujua umuhimu wa kumtumainia Mungu, na utakuwa una uhakika, yani utakuwa huna mashaka, huna imani ya mashaka kwa sababu ya kufunga na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukisoma Mathayo hiyo hiyo 17 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Kama huwezi kufunga na kuomba, kama huwezi kufunga na kuomba, imani yako haiwezi kaongezeka. Hali ya kumwamini Mungu bila mashaka haiwezi kuwepo kwako. Lazima mashaka yatatawala sana. Lakini kama ni mtu wa kufunga na kuomba, utakuwa na uwezo wa kunyenyekea, uwezo wa kumtafuta Mungu, uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Hatimaye mashaka ya kiimani, hofu za kiimani zitakutoka na utakuwa na imani isiyokuwa na mashaka. Biblia inasema utauambia mlima ng'oka. Yaani imani yako isipokuwa na mashaka, hata kama ni ndogo kiasi gani, utauambia mlima ng'oka, utaamuru jambo na litatokea. Lakini kwa kushindwa kufunga na kuomba, kufikia hatua hiyo ni ngumu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo ni muhimu kujifunza na kuzoelea kufunga na kuomba. Na sio kama hivyo unasubiri mpaka utangaziwe na taifa, mpaka utangaziwe na kanisa, mpaka utangaziwe sijui na viongozi wa idara kwamba tuna maombi ya idara, sijui tuna maombi.
Yani uwe mwenyewe umejiwekea taratibu zako za kufunga na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama unataka kuongezeka katika imani, kama unataka umpendeze Mungu, kama unataka ufanye mapenzi ya Mungu, lazima uwe ni mfungaji. Unafanya maombi ya kufunga. Maombi sawa, lakini na kufunga kuwepo mara kwa mara. Namba 2, kufunga na kuomba kunasaidia kuzuia matendo ya mwili ya kidunia. Kunasaidia kuzuia matendo ya mwili ya kidunia. Kwa sababu Mungu katika kufunga kwako na kuomba, Mungu atakuongezea neema. Neema ambayo itakuwezesha wewe kukataa mabaya na tamaa za kidunia katika ulimwengu huu. Bila hiyo neema huwezi kukataa mabaya na tamaa za kidunia, huwezi kuzishinda. Lakini kupitia maombi unapata nguvu, unatiwa, yani Mungu anakuongezea neema. Katika neema uliyokuwa nayo anakuongezea neema juu ya neema itakayokuwezesha wewe kukataa mabaya, tamaa za kidunia. Utaweza kuumiliki mwili wako, unaweza kuutiisha mwili wako, unaweza kuyatiisha mawazo yako yanayotaka kukupotosha, utayatiisha kwa sababu una nguvu ya neema iliyotokana na kufunga na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wewe ukiona umewaza tu jambo tena ovu alafu ukashindwa kulikataa, likakupelekesha mpaka ukamkosea Mungu, wewe ujue tu kwamba hauna neema ile iwezeshayo. Na hiyo neema haiwezi kuja kwa namna nyingine, ni kwa kufunga na kuomba. Haleluya. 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 Vijana haleluya. Vijana haleluya. Unaingia kwenye mtandao unakutana na mapicha ya ajabu ajabu. Yaani ule uwezo ya kuscroll uende sehemu unayokuwa unataka wewe uona, unanata pale. Alafu mwisho wa siku unamkosea Mungu kwa mawazo, mpaka wakati mwingine inakupelekea kwenye vitendo. Kwa hiyo kufunga na kuomba kuna kuongezea neema ya kushinda, neema ya kushinda mabaya, neema ya kucontrol. Yani your desires, yani internal desires ambazo nakufanya wewe ujikute tu unamkosea Mungu. Sasa only solution uwe ni mtu wa kufunga na kuomba. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kufunga na kuomba kunatusaidia kuzuia matendo, hisia mbaya, tamaa mbaya, misukumo ya kishetani ambayo yani kama vile ulevi, kama vile uasherati, uzinzi, kuangalia mapicha ya ngono, vitu kama hivyo. Yani kuzuia wewe yani misukumo ile ya kishetani ili iweze kuondoka kwako. No way out. Yani lazima ukubali kuwa mtu wa kufunga na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ukiwa wewe mwanangu ni mtu wa kupiga tu machipsi na makuku na makitimoto, yani huwezi kuwa salama hata kidogo. Huwezi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huwezi. Kwa hiyo lazima uhakikishe unafunga, unaomba. Namba 3, kutakuwezesha wewe kuwa makini sana katika mambo ya kimungu. Kwa maana kwamba utakuwa ni mtu unatembea na hofu ya Mungu. Utakuwa unatembea na hofu ya Mungu. Na unapotembea na hofu ya Mungu, ile hofu ya Mungu kwa maana Roho Mtakatifu anakuongoza. Yaani Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwa kiongozi wako. Na akikuambia kitu stop, utastop kwa sababu unayo nguvu iliyotokana na maombi ya kufunga. Unayo nguvu.
ya kusikia ile sauti ya Roho Mtakatifu na kuitii, unayo nguvu. Lakini kama hauna hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inatokana na kufunga na kuomba, huwezi ukaitii sauti ya Roho Mtakatifu, wala huwezi ukayatenda makusudi na mapenzi ya Mungu kama inavyotakiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Manake kuwa na hofu ya Mungu kutakufanya wewe uendelee kutafuta uso wa Mungu, uendelee kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu, uendelee kufanya yale makusudi ambayo Mungu amekuagiza wewe au ametuagiza sisi kufanya kama watoto wake. Haleluya. Haleluya. Manake ni neema. Yaani kuweza kutembea na hofu ya Mungu na kutenda mapenzi yake ni neema. Na hiyo neema inatokana na kufunga na kuomba. Unaongezewa. Unayo neema ya kuokolewa, sawa. Unayo neema ya kuitwa mtoto wa Mungu, sawa. Unayo neema nyingi tu umepewa na Mungu, lakini unaongezewa neema juu ya neema itakayokuwezesha. Haleluya. Haleluya. Itakuwezesha kuwa makini, kuwa makini. Unajua kabisa hiki kitu kinanipelekesha kwenda kumkosea Mungu. Utakuwa makini, alafu utakuwa na ile neema itakayokuwezesha kukataa. Neema ya kukuwezesha kuturn about, yani unageuka. Kama ulikuwa unaenda hivi kuelekea mabaya, unageuka. Lakini kwa akili zako za kibinadamu, never, huwezi. Haleluya. Haleluya. Huwezi. Utaanza tu kujilaumu, sasa Mungu naomba tu nisamee Mungu. Yani shida ni wewe hutaki kwenda katika mifumo ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya kutusaidia sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie mwanangu, ukifunga kwa ajili ya Bwana, ukifunga kwa ajili ya Bwana, huwezi ukakonda. Na hata kama utauona mwili wako umepungua, utapunguaje? Kwanza maombi yenyewe haya ni ya 12. Mbona unashindaga kishamba huko bila kula? Haleluya. Haleluya. Na kama unafanya maombi ya muda mrefu, haimaanishi kwamba yani wewe sheria inakuambia usiguse maji wala mate usimeze. Maombi yako ya aina nyingi inategemea wewe umefanya agano gani na Mungu. Mimi na mwaka mmoja na nusu sasa hivi niko kwenye maombi ya kufunga. Yani maana yake hakuna kula chakula wala kunywa ile chai heavy asubuhi. Mwaka mmoja na nusu sasa hivi. Na kipindi nilikuwa nakula sana na nini na nini. Yani ndio nilikuwa naona yani badala ya kujiona kwamba ni mtu, nilikuwa najiona kama ni nusu nusu, yani kama mauti fulani hivi. Maana yani unaona kama kuumwa sio kuumwa, limzigo sio limzigo, ukitembea tu ukipanda ngazi hapo na hema kama sijui umebeba. Lakini hayo yote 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 Mungu ameyapangua kwa sababu alafu sio unakonda, una shrink, unakuwa kijana. Yani kuna kukonda na kuna kurudi kuwa kijana. Unanielewa? Ukikonda si manyama yanaanguka anguka tu kila mahali. Lakini mimi nakwambia mwanangu, funga na kuomba upate neema mbalimbali katika maisha yako. Amen. Alafu ukishazoea inakuwa kama ni kitu cha kawaida. Lakini katika ukawaida huo neema za kila namna zinakufunika. Neema za kila namna zinakufunika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kuna siku unaweza, unajua mwili unaongea. Kuna siku unaweza ukajikuta yani leo ngoja nile tu mchana. Alafu unaenda nyumbani unakuta mezani kweupe. Maana kama mama alishajua hakuna kulaga. Sasa najiuliza hivi nimwambia nipikie? Unarudi tena, unarudi zako ofisini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani imeshakuwa ni nini? Mpaka wafanyakazi wanajua baba hawezi hatumwekee chai wala hatumwekee chakula cha mchana hali. Haleluya. Ni maamuzi, na si kwamba kuna mtu anapenda kuyafanya hayo kwa sababu tu fashion. Kuna vitu unavitafuta kwa Mungu, kuna vitu unavitafuta. Na wewe ukitaka kuvitafuta vitu kwa Mungu lazima ufanye hayo. Ndio maana nasema vingine haviwezekani.
Mpaka ufunge na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haviji tu kirahisi. Yaani vitu unavyovitaka wewe vikubwa vikubwa haviji kirahisi. Lazima uingie gharama mwanangu. Na gharama yenyewe sikuacha tu ugali. Kwani ugali una nini? Kuacha huo pilau ina nini? Kunywa tu maji basi, mwambie Mungu. Yaani weka agano na Mungu. Mimi ni maji, chai tu ya isiyokuwa na kitafunwa ndo chakula changu miezi 6. Utaona umetetereka wiki ya kwanza ya pili, lakini huko kwingine kote unakuwa uko stable tu kama kawaida. Jina Bwana libarikiwe sana. Kama una lengo la kitu fulani, kama unataka jambo fulani ambalo ni kubwa Mungu akufanyie, haliwezi kuja hivyo hivyo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo umuhimu wa kufunga ni pamoja na hilo. Namba 4. Hii namba 3, hebu tusome ile andiko la Isaya 42:19. Maiki yako inakatakata, ngoja tu nisome, ngoja tu nisome. Maiki yake ile inasumbua. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Au ni Isaya 42:19. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Mungu anaongea nini hapa? Anaongea na wewe na mimi ambao hatutaki kufunga na kuomba ili neema ya Mungu kae juu yetu ya kutuwezesha. Yaani mtu unasema nimeokoka, unaingia nyumbani mwa Mungu na kufanya activities zote unazotakiwa kuzifanya, lakini still Mungu anapokuangalia wewe ni kipofu. Hata akiingia mchawi hapa kanisani umuoni. Hata ukikutana na mtu mbaya barabarani akakusimamisha, unaongea naye mwanzo mpaka mwisho, hujamgundua kama huyu mtu ni mbaya au huyu mtu ni sahihi, huwezi. Kwa nini? Kwa sababu ni kipofu, japokuwa umeokoka na Yesu na unamkiri Yesu. Ndio Mungu anauliza, ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Yaani wewe ni mtumishi wa Mungu, still huna macho ya kuona kwamba huyu mtu sio, kwamba jambo hili hapana litaniangamiza. Huna macho ya kuona. Tunanielewa vizuri? Lakini bado akasema hivi, kama mjumbe wangu ni mtumaye, wewe ni Mungu amekutuma. Lakini yani anasema au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye. Mungu anaongea na wewe, anataka kukupa kazi, anakutuma, lakini husikii. Husikii. Lakini wewe ni mtumishi wake. Yaani Bwana asifiwe kwa wingi, sifa sana, ruka kweli kweli. Lakini kiziwi. Bwana akikwambia fanya hili na hili na hili, haufanyi. Kwa nini? Manake ni kiziwi. Japokuwa ulisikia kwamba umeamriwa ufanye hivi, lakini ukufanya, manake ni kiziwi. Mungu anakuona. Jina Bwana barikiwe sana. Lakini ukiwa na tabia ya kufunga na kuomba, Mungu, yani neema itakuondolea huo uziwi wa kudharau sauti ya Mungu. Mungu atakuondolea hiyo tabia ya kuidharau sauti ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu anapotufundisha hapa ni kwamba anatutuma tukayafanya hayo aliyofundisha. Sasa kama umesikia lakini hukutenda, maana yake wewe ni kiziwi. Naelewa vizuri? Kiziwi. Sehemu nyingine katika kitabu cha Mathayo anasema mna macho ya kuona lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Ndio hili hapo. Jambo la barikiwe sana. Yaani wewe unajiona una amani ndani ya Kristo, unasema mimi Bwana nimeokoka, haina shida. Yaani mimi mchawi anibabaishi si nani, lakini usiku bundi akilia, unachukua na blanketi la pili unajifunika, uoga kama wote. Sasa amani hiyo unaisema iko wapi? Lakini kwa watu ambao ni wafungaji na waombaji, Huwezi kutetereka, yaani huwezi kukosa amani kwa jambo kama hilo la kitoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Namba 4 anasema tunafunga kwa sababu ni ibada. Kufunga ni ibada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni ibada. Wala usije ukafikiri kwamba ni mambo tu ya kawaida. Kufunga ni ibada. Kama wewe unajua kuna ibada za Jumatano, Ijumaa na Jumapili, basi jua kwamba kufunga na kwenyewe ni ibada, yani ni ibada inayojitegemea kabisa. Haleluya. Na ni ibada special mno kwa sababu ni ibada ya kujiweka wakfu. Yaani wewe mwenyewe unajiweka wakfu mbele za Mungu. Unapokuwa umefunga na kuomba, unajiweka wakfu mbele za Mungu. Ni ibada ambayo ya kukusanyia nguvu. Yaani unajiweka wakfu kwa Mungu kwamba Mungu, mimi ninaomba, sitamani kuona maisha ya ovyo ovyo yananifuatilia. Sitamani kuona mimi nashindwa kukutumikia wewe kwa moyo wa hiari na wa kupenda. Sitamani. Yaani unajiweka wakfu kwa Mungu kwamba Mungu, naomba unitumie mimi kama mtoto wako, niko tayari. Haleluya. Unajiweka wakfu, unajikabidhi, unampa Mungu nafasi kwenye maisha yako, unampa Roho Mtakatifu uwezo na mamlaka zako kucontrol wewe, na unakubali pale anapo control. Haleluya. Lakini pia ni ibada maalumu sana za kufanya shukurani. Watu wengi ni wepesi sana wanapokuwa na shida wanaingia kwenye kufunga na kuomba. Tena wakati mwingine mtu kavu kabisa siku 3, wengine 6 mpaka ngapi, mpaka anashindwa hata kugeuka. Ana jambo anatamani Mungu afanyeje? Alifanye. Na Mungu anakuwa mwaminifu, analifanya. Sasa hatukumbukagi kufanya ibada ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kumshukuru. Yaani kufunga na kuomba kwa ajili ya kushukuru yale uliofunga na kuomba ukapewa, ni ibada ya lazima sana kwa mtu unayemjua Mungu. Haleluya. Tena unampa Mungu deni kwamba huyu mwanangu ame appreciate kile nilichokifanya kwake, amenishukuru kwa sababu nilimtendea hili, amenishukuru kwa sababu nilimpa kile alichoniomba. Sasa ngoja niangalie nimpe kitu gani kingine kikubwa zaidi ili azidi kunishukuru, kwa sababu Mungu anapenda sana shukrani. Amen. Kama jinsi ambavyo hata wewe mwanadamu wewe unavyopenda shukrani. Hakuna mtu anayetamani eti anamfanyia mtu jambo zuri alafu mtu kamwangalia tu macho magumu kama hamna hata shukrani, hamna hata nini. Siku nyingine utafanya? Huwezi kufanya. Wewe ni mwanadamu, huwezi kufanya. Sasa Mungu naye ni zaidi. Haleluya. Mungu anatamani apewe sifa. Mungu anatamani arudishiwe utukufu. Mungu anatamani arudishiwe shukurani. Mungu anatamani, yani anatamani hivyo. Maanake mkifanya hivyo ndo anajua ufalme wangu unanijua mimi. Kwa hiyo kufunga ni ibada. Funga na kuomba kwa kumfanyia Mungu ibada ya shukurani. Haleluya. Funga na kuomba umfanyie Mungu ibada ya kumshukuru. Funga na kuomba, fanya ibada ya kushukuru. Mungu amekupa kazi, Mungu amekupa mtoto, Mungu amekupa mume, Mungu amekupa mke. Yaani ingia kwenye maombi special ya kufunga kwa ajili ya kumwambia Mungu asante. Nilichokitamani miaka nenda rudi umenipa. Haleluya. Haleluya. Alafu nimekumbuka. Nimekumbuka. Jina la Bwana libarikiwe. Asante Yesu. Kuna jambo la baraka mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3. Kuna jambo la baraka mwezi wa 3 tarehe 1 hapa kanisani la kubariki uchumba wa kijana wetu Komba.
Kwa hiyo tutakuwa na ugeni kutoka huko Dodoma, Moshi, sijui wapi, sijajua sana, lakini sasa nakukumbusha hilo likipita salama mwanangu. Najua unafungaga sana. Sasa ufunge maalumu kama ibada ya kufanyaje? Ya kumshukuru. Sasa utakapofanya hivyo, hiyo tarehe ngapi hiyo ya ndoa? Hey, yani utaona Mungu anafanya vitu vinakuwa laini laini laini. Yani vinaenda tu. Jina la Bwana libarikiwe. 25 mwezi wa 7 tu wanataka ndoa iwe imefanyika hapo. Kwa hiyo Mungu atafanya vitu vitakuwa laini laini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ibada ya kufunga, yani ni ibada kufunga na kuomba kama ibada ya kumshukuru Mungu, kama ibada ya kuiweka wakfu. Mwanangu, usifanye shughuli yoyote, usifanye huduma yoyote. Kama wanangu waliopewa kazi ya kufanya kwenye jimbo, kwenye kanda, alafu ukanyanyuka tu kwa sababu una uzoefu, unajiamini, utapita kwenye mazingira ambayo wewe mwenyewe utajuta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hakikisha unafanya ibada ya kufunga na kumuomba Mungu akupe hekima, Mungu akujaze kwa maarifa, Mungu akupe hekima ya jinsi ya kuingia kwa watu unao waongoza na kutoka bila kuwakwaza, bila kupoteza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni ibada ya muhimu sana kufanya, wanangu, ninyi mliopata nafasi jimboni, sijui nani kanda huko. Fanya maombi tena, kwa sababu mko wengi hapa, tafuteni siku moja mfanye maombi ya pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tafuteni, yani tafuta Mungu aanze, yani Mungu aanze na nyie kwenye hiyo kazi ambayo amewapa. Amen. Unapewa baraka za kuanza jambo, unapewa mafunuo ya kuanza jambo, unapewa mwendelezo. Yani kama ulikuwa ni biashara fulani umeifanya imefika mahali unasema sasa leo naingia kwenye maombi ya kufunga, nimshukuru Mungu, lakini Mungu anipe mafunuo mengine ili niweze kupiga hatua nyingine, nitoke hapo nilipokuwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Chochote unachokitamani kifanyike au unachotaka kuanza kukifanya, unataka kuingia kwenye ndoa, fanya ibada ya kufunga na kuomba. Haleluya. Unataka kuingia kwenye biashara, fanya ibada ya kufunga na kuomba. Unataka kuingia kwenye kilimo, fanya ibada ya kufunga na kuomba. Ziko roho za upinzani ambazo siku zote zinatamani kuona unafeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi na viongozi wangu wa kanda tulifanya maombi ya pamoja. Kaambia wanangu, hapa lazima tufunge, tumuombe Mungu atupe viongozi wa kufanya nao kazi, kwa sababu tukipewa viongozi mabomu hata maono tuliyokuwa nayo yatafeli. Kwa hiyo tufanye ibada ya kufunga na kufanya maombi kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2. Matendo ya Mitume 13:2 anasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Umesikia hiyo? Ibada na kufunga. Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kazi ile kwa kazi ile niliyowaitia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo na sisi tukamwambia Mungu, naomba, tunaomba. Tunafanya ibada ya kufunga na kuomba tupate viongozi tutakaofanya nao kazi katika jimbo letu. Mungu ametupa hao viongozi. Na tuliwaambia kabisa, tukamwambia sikilizeni wanangu, mmechaguliwa. Inawezekana kuna watu wameangalia sura akawachagua, au wakaangalia kabila wakachagua, au ushabiki tu akakuchagua. Sasa nenda kafanye kazi kwa spidi ile ile ya uongozi wako wa jimbo. Usipofanya hivyo, sisi tunakutengua. Kuna Magufuli Kilosa hii mwaka huu Magufuli wa kutenguaga watu yupo kwenye dini, yupo. Kwa hiyo watafanya tu, wasipofanya kaa chini, kaa chini tuwape wengine. Manake kila kitakachoharibika kwenye jimbo hili atakayeulizwa nani? Naulizwa mimi. Sasa kwa nini nione kabisa huyu anayeharibu kazi alafu mimi ninyamaze? Namwambia kwa mara ya kwanza, mwanangu vipi? Mbona hapa haieleweki? Mbona hueleweki? Ah, baba imepanda imeteremka. Leo mwisho. Kesho tena akirudia. Umerudia tena. Umerudia tena, baba nisamee. Haya. Ukirudia tena. Mimi naita tu wachungaji wasimikwa jimboni, naambia wachungaji, huyu mtu mara ya kwanza alifanya ili, tumemuonya, mara ya pili ili, mara ya tatu. Sasa naombeni ridhaa ya kumbadilisha huyu mtu. Hawawezi kuniambia kwamba msamee tena mara ya nne. Manake hapo mpaka nimefikia hapo, manake nimefanyaje? Nimeona kabisa hapa hamna mwelekeo. Alafu sio lazima, kwani lazima ung'ang'anie? Kuna maslahi gani huko? Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hata unapotafuta viongozi, hata unapotafuta mke, hata unapotafuta mume, funga na kuomba. Alafu ukishafunga na kuomba unapewa vitu fulani vya msingi sana katika maisha yako. Ukifanya kama ibada, kwanza unamtanguliza Mungu katika yani unamfanya Mungu akupe mpenyo katika mambo unayotaka kuyafanya. Anakupa mpenyo. Yaani katika kila unachotaka kukifanya Mungu anakupa mpenyo. Anakupa mpenyo kiroho, anakupa mpenyo kiakili, anakupa mpenyo yani kiroho, kiakili, lakini pia unapata mpenyo kifedha. Kwa sababu unaweza ukaamua, mimi nataka nifanye biashara, mimi nataka nioe, mimi nataka nijenge. Sasa usipopata mpenyo wa kiakili, kwanza kiroho, hicho kiroho ndo mpenyo wa kwanza, maana utaingia kufunga na kuomba, kufanya ibada mbele za Mungu. Alafu Mungu anakupa akili. Sasa akili utakayopewa ni akili ya kufanya tathmini kwamba sawa, mimi nataka nijenge nyumba ya kuishi, niondokane na manyanyaso haya ninayoyapata huku ninakokaa, lakini kipato changu mimi ambacho ni constant, yani kipato changu mimi ni shilingi labda tuseme shilingi 500,000. Yani ndo hela yangu ambayo najua ikifika tarehe 30 ninayo 500,000. Sasa Mungu, hebu nipe akili. Hii 500,000 nafanyaje? Nataka nijenge. Jina Bwana libarikiwe sana. Nataka nijenge. Sasa Mungu anakuambia, hebu fanya hesabu. Wewe unakulaga shilingi ngapi kwa mwezi? Unafanya mahesabu unakuta kwamba yani umejibana kabisa, hakuna starehe hapo, hakuna nini, labda unakula shilingi 200,000 wewe na familia yako. Kuna watu wanaishi na familia wanatumia shilingi 100,000, tena nyingi hiyo. Haya, 100,000. Alafu maisha mengine ili yaendelee na kuaje? Unafanya mahesabu yako, unaona kabisa yani hapa siwezi nikakubali kutumia zaidi ya 100,000 tena. Kwa hiyo una uwezo, yani akili yako inakwambia una uwezo wa kuhifadhi 200,000 kila mwezi. Unafanya maagano na Mungu, unamwambia Mungu, sasa umenipa akili hii 200,000, piga ua, sitaka niiguse. Miezi 12 naanza ujenzi. Haleluya, haleluya. Yaani mwambie Mungu kitu kinachoitwa magonjwa kwangu, kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu ambao wanaweza kuniambia sijui changia, sijui fanya, ondoa kabisa. Unashangaa mwaka ule kweli umeisha, hujapata challenges za kuingilia ile bajeti yako. Ulikuwa na kiwanja chako, kwa imani unaenda unachukua tofali, unachukua fundi pale, unaongea naye tu swala la msingi, chimba msingi, weka foundation ya vyumba viwili tu na kisebule, viwili tu na kisebule.
Hapo kwenye kikuta weka kaselfu kachoka ka ndani, weka ukuta. Una haraka ya kujenga bwagalo la nini wakati maisha bado yanaendelea? Kaa hapo kwanza, alafu nalipanuaga taratibu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anakupa hiyo akili. Kuna mtu mmoja alistaafu akapata mafao yake. Yaani alianza kulijenga lijumba hilo. Foundation yenyewe, alafu sasa kiwanja chenyewe kiko yani kimeinuka hivi. Yaani foundation yenyewe tu. Yaani ni kama imekula nusu ya mafao. Alipata milioni 80 miaka hiyo. Yaani milioni 40 ikaishia kwenye foundation. Mzee mkumbuke mzee Kiputa. Kwa sababu kule msingi wa kawaida, lakini kule chini ule msingi ni mkubwa kuliko mimi. Alafu amejengea mawe kama vile anajenga, yani sijui anajenga, sielewi. Manake hakumtaka Mungu ampe akili, hakufanya tathmini, hakufanya nini, hakufanya nini. Yeye tu kwa sababu ameona milioni 80 ni haitakaa ishe. Yaani ile hela imeisha, ile nyumba mpaka leo. Alimaliza tu kieneo fulani ndo anakaa, lakini lile msingi lote na Jina la Bwana libarikiwe. Fanya kulingana na nguvu yako, panuka kulingana na Mungu atakavyokupanua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna wachungaji wamejenga majengo ya kanisa makubwa mpaka leo hawaelewi wafanyeje. Anasema kwa imani. Imani ni kitu kingine na fedha ni kitu kingine. Haleluya. Kama una uwezo wa kusema naamuru bilioni 1 ishuke kutoka mbinguni sasa hivi kwa jina la Yesu, hapo sawa. Lakini imani ya kusema kwamba utajenga jengo lenye urefu, yani jengo kama hili mara mbili, alafu una washirika 10, alafu wewe mwenyewe huna kipato chochote, unasema imani. Lazima utafute tena kwa kufunga na kuomba upate mpenyo. Mungu akupe kwanza akili, ukae chini. Si anasema ukitaka kujenga nyumba piga gharama kwanza. Piga gharama uone wewe mwenyewe kama wewe unafikia wapi. Haleluya. Ujue ukifeli hapa unafanyaje? Mtu mwingine anaweza akasema mimi nitaenda hata benki kukopa. Wewe ndugu yangu. Yaani watu wenye akili wakienda benki kukopa, ameshafanya mahesabu ya kipato chake kwa mwezi. Kwamba mimi nazalisha, yani mimi kwa mwezi iwe isiwe lazima ibakie shilingi labda 800,000 au milioni. Ndo anaenda kukopa labda milioni 10 na kwenda. Yaani umewekea tahadhari kwamba nikishindwa kulipa kutoka kwenye hiyo biashara ninayofungua kwa ile hela ya kodi ya mkopo, nitachukua hela ya kwangu nayozalishaga ndo nikalipe kule. Otherwise unaaibika tu na hiyo. Na kama ndo watu wengine wanakopaga hela wanadanganywa, wanaenda kufanya biashara afu wanaenda kujengea, alafu robo wanapeleka kwenye biashara. Biashara itakufa na hilo jengo ulikuwa unajenga hata kabla haijaisha utanyang'anywa, utabaki sifuri. Yaani bora ungekuaga kama ulivyokuwa mwanzo. Lakini ukiwa mtu wa Mungu unatafuta mpenyo kwa kufunga na kuomba. Mungu atakupa mpenyo wa kiakili, atakupa mpenyo wa kifedha. Akishakupa mpenyo kwamba fedha unapata wapi ya kujenga, kwanza anaanza kukupeleka kwenye kipato chako cha siku zote, kwamba unaishije, unakulaje. Sasa unawezaje kufanya bajeti ya hicho ulichokuwa unakipata ili uingize kwenye ujenzi? Mimi siliwaambiaga nilijenga nyumba miaka 7. Ya Bwana ibarikiwe. Ile nyumba pale nyumbani, yani ile nyumba pale nyumbani, achana ile nilikuwa nakaa mwanzo, ile ya ubavuni, ile nyumba ya wageni. Nilijenga miaka 7. Yaani tangu amezaliwa mtoto mpaka anakuja kuingia darasa la kwanza ndo namaliza ujenzi. Na nilifanya mahesabu nikakuta mimi nina uwezo wa kuweka shilingi 5,000 kila siku. Nikasema kwa 5,000 hii itajenga nyumba ya vyumba 14. Yaani hiyo nyumba ilikuwa na vyumba 14.
Mahesabu makali. 5,000 unaikusanya, ikifika tu uwezo wa kuleta tripu ya tofali, unaleta unaweka pale. Unaendelea kutafuta 5,000, unaikusanya, unaikusanya. Ikifika tu uwezo wa kununua simenti mifuko miwili na kubaki hela ya kuwalipa mafundi kutwa moja, unamwambia mafundi, njoni leo tunajenga msingi, kutwa shilingi ngapi? Unatumia vibarua wangapi? Alafu unaangalia hela ipo, unaambia okay, twende. Wanajenga na ile simenti ya mifuko ile miwili, kisha na hela yao unawapa, mnaambia nendeni nitawaitaga tena. Unakaa unakusanya tena, unavikusanya, unavikusanya, vikafika una mifuko mitatu na mifuko minne, una sijui mchanga, una hela ya kuwalipa, unawaita tena, jamani, leo nina nafasi ya kufanya ujenzi, njoni mje mfanye ujenzi. Wanakuja pale wanakuta na tofali zimeongezeka na nini na nini. Kumbe watu tunaishi kwa mahesabu. Amen. Alafu watu nilipoweka ile foundation walifikiri jamaa lina hela vibaya mno. Kumbe mna lolote. Mimi yani nalaza 5,000 tu. Nalaza 5,000, yani nikishatoa matumizi ya nyumbani nalaza 5,000. Anakuja tena anapandisha ukuta mpaka zile tofali zilizoko pale zinaisha, unawalipa hela yao. Nendeni nitawaitaga tena. Mpaka nyumba imeisha miaka 7. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unataka ujenge lote kama hivyo, alafu hey, wewe. Mimi namshukuru Mungu, yani kabla hata sijaokoka Mungu alishanipaga, yani alishanipaga akili, alishanipaga yani mpenyo, yani alishanipaga mpenyo wa kiakili na mpenyo wa toshali prakatoshali matahas. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Anaangalia moyo, hata kama hujaokoka anaangalia moyo wako ukoje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba kufunga na kuomba ni kufanya ibada. Kwa hiyo ingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba kama ibada ya kutafuta mpenyo wa hicho kitu unachokifanya. Tafuta mpenyo. Amen. Tafuta mpenyo. Na mpenyo Mungu akisha kwanza lazima akupe akili. Uanze kujua hiki kitu unachokifanya. Sio unakurupuka kwa sababu umeona wenzako wanafanyaga wanafanikiwa. Hapana. Kaa chini. Anza kufikiri, nikifanya hii biashara ni faida gani nitakayoipata? Nenda kwa watu wanaofanya biashara. Kaa hapo. Kaa hapo. Uone wanafanyaje, nini wanachokutana nacho, sina na nini. Hiyo ni akili tu za kawaida, wala sio kiroho, ni akili za kawaida. Alafu utagundua changamoto anazokutana nazo, utagundua. Alafu ndio ujiulize, hivi mimi nikifanya nini nikifanya zaidi ya huyu ili mimi nipate wateja kuliko yeye? Haleluya. Haleluya. Fanya kwanza kwa kutumia akili yako, fanya mahesabu, yani andaa kila kitu kwenye akili yako. Najua mimi nikiingia humu, umeshajua changamoto zote, ushajua faida utakayoipata, ushajua kila kitu, ushajua. Haleluya. Sasa ukishamaliza hapo ndo unatafuta mpenyo wa kifedha, na upata wapi? Mungu nisaidie nipate wapi? Kama kweli ni mtu wa kufunga na kuomba, anakuinulia watu. Watu tu. Anakwambia, hebu niambie, mbona uko upo tu? Uko sema, bwana mimi nina mradi wangu, yani nina biashara nataka kuifanya huku kichwani kwangu, lakini ile imenipiga chenga. Shilingi ngapi imekupiga chenga? Unamwambia, unashangaa na kwambia, bwana mimi kama kweli haya unayonieleza ndivyo itakavyokuwa, basi nakupa hiyo hela. Lakini hakikisha baada ya mwaka mmoja unanipa, au rudisha kidogo kidogo mpaka utakapomalizaga, hata kama miaka mitatu minne mingapi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Mpenyo. Mimi siku moja nikafanya maombi ya mpenyo wa kutaka eneo fulani pale nyumbani kwangu, pale nilipojenga. Yaani kulikuwa kuna kiwanja kile pale nilipojenga, nusu yake ilikuwa kiwanja ambacho tayari nakimiliki, alafu nusu yake nilikuja kutafuta mpenyo, Nikakumbuka kuna tajiri mmoja alikuwa amenunua ile eneo lote lile mpaka huku mnakopakige magari kama mnakujua. Alafu watu wanamuendea pale wanataka wanunue wajenge kanisa, sijui wafanyeje. Mimi siku moja nikamwendea nikamwambia, bwana, mimi ninapahitaji pale, naomba uniachie pale, kwa sababu wewe ukisema unakuja kujenga pale tutakuja tugombane huko mbele ya safari, kwa sababu mimi nitakapopata hela maana yake nitakuziba. Yaani mimi niko mbele, yeye yuko nyuma, njia ndio inayopita hivi, alafu yeye yuko nyuma yangu kiwanja chake. Nikamwambia sasa mimi nitakuziba, bora uniachie mimi. Bora uniachie mimi. Yaani akawaza akasema, lakini kweli, kwa sababu ni mtu na ufahamu wake, afu ni mtu ana hela zake wala na, akasema lakini kweli si, kwa sababu siwezi kumzuia asijenge kwenye eneo lake, sitakuwa sina mahali popote pa kupita kufika kwenye eneo langu, na ni mtu wa magari. Jina Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Akanambia sasa ngoja niongee na mama nitakwambia bei gani. Akamwambia haina shida mtu wa Mungu, haina shida. Akaenda akaongea na mke wake, wakataka kunikomoa. Akaja akaniambia, bwana mimi nataka milioni 15. Na ni miaka hiyo kama 15 miaka imepita au 18. Milioni 15 kiwanja ambacho kimepakana na kiwanja nilichokinunua mimi shilingi 800,000. Yaani mimi nimenunua 800,000 kiwanja kutoka mwanzo mpaka mwisho, na yeye kutoka mwanzo mpaka mwisho upana ule ule, yeye anataka milioni 15. Mimi nilinunuaga 800,000. Nikamwambia haina shida mtumishi, haina shida. Hiyo mimi nimekuelewa, nimekubali kabisa. Sasa ngoja nijikusanye nifanyeje? Nikupe hela, sina hata 100. Jina Bwana libarikiwe sana. Lakini nilishatafuta mpenyo, Mungu akaniambia nenda, akamwambia akupe hicho kiwanja. Sasa kila mtu anayeenda pale anakitaka, anasema bwana kile nishampaga mchungaji Assenga. Kwanza nilikuwa sio mchungaji kipindi hicho. Nishampaga Assenga pale. Sina kiwanja. Kama unataka labda kaongee naye wewe. Naona. Nimekaa, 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 nimekaa. Mpenyo wa kupata hela itatokea wapi? Hamna. Mimi naendeleza shughuli zangu tu, lakini najua kwamba Mungu hiki kiwanja kishanifanyaje? Kishani. Yaani miaka 10 ndio nikapata kiasi fulani cha hela, nikasema ngoja niende kwake. Nikaenda nikamwambia bwana, nikuja bwana. Nikuja bwana kwa habari ya kile kiwanja. Lakini sasa ile bei bwana umenipiga sana ujue. Tukaongeongea pale, akasema sasa bwana mimi nakupunguzia, nipe milioni 12. Nikamwambia sawa. Sasa chukua hii milioni 6. Hiyo nyingine naenda kupambana. Nikampa milioni 6. Baada ya miaka 10. Yaani Yesu amekikamatia tu. Ile nyingine nikaja kumpa baada ya miaka 5. Yaani ukitafuta mpenyo Mungu akishakwambia, alafu wewe unasikia kabisa sauti ya Mungu. Mungu akishakwambia fanya hivi, usisite. Ila Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo nikakinunua kwa bei kubwa, lakini leo mtu aguse pale, leo aguse, ni hatari, bei yake ni hatari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unatafuta mpenyo, yani ni ibada ya kutafuta mpenyo. Unapofunga na kuomba ni ibada ya kutafuta mpenyo kiroho, kiakili na kifedha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kusema hivyo, usianzishe jambo lolote bila kutafuta mpenyo. Funga na kuomba, tafuta mpenyo. Unataka kufanya biashara, funga na kuomba, tafuta mpenyo. Unataka kuoa, funga na kuomba. Mwanamke huyu nitamuhendoje? Mungu nipe akili. Majukumu yangu mimi kama mwanaume ni yapi ili niweze kukaa vizuri na huyu mwanamke nitakayemuoa? Ni majukumu yangu ni yapi? Na majukumu ya mwanamke ni yapi ili akija kwangu nijue kwamba natakiwa afanyeje? Yaani akufundishi. Jina Bwana libarikiwe sana. Usikurupuke tu kwa sababu unaonaga wengine wanaoa na kuolewa, na wewe unakurupuka tu. Tafuta mpenyo ili na wewe unapoenda huko ujue wajibu wako.
Unaona unafika mahali unaenda unashangaa watu sasa hivi hawa, ulishindwa kujua kwamba mwanamke anahitaji kupendwa. Sasa matokeo yake yani wewe hauonyeshi kumpenda, alafu unataka atimize wajibu wake yeye kama kukutii na kukuheshimu. Yani ile heshima na upendo unaanzia kwenye kupendwa eti. Jina Bwana libarikiwe. Yani akishaona amependwa, yani hizo heshima na nini kama zote anaziachia tu. Manake wajibu wake yeye ni kukupenda. Yani yeye apendwe, yani ndo. Na wewe anatakiwa kutii na kukuheshimu, si ndio? Sasa wewe utatakaje kuheshimiwa na akutii kama wewe umpendi? Au mwanamke utatakaje upendwe alafu haumuheshimu wala haumtii wewe mwanamume? Haiwezekani. Kwa hiyo kila mtu ukishaijua akili, yani ukishatafuta mpenyo kiakili, utajua kabisa mimi natakiwa niishi hivi na mke wangu anatakiwa aishi hivi. Akiishi tofauti natakiwa nimuelimishe aweze kujua. Haleluya. Yaani hivi vitu vinatafutwa kwa kufunga na kufanyaje? Na kuomba. Haleluya. Alafu kufunga na kuomba kuna kufanya unastahimili mambo yasiyostahimilika. Unaweza ukajikuta umeokoka tayari, mlishachukuana tu hivyo, wala kufanya tafiti zozote. Sasa kila mtu ana vyake, ana lake. Sasa Mungu anakupa uwezo wa kustahimili hata hiyo tabia ambayo wewe hukuitaka, lakini anakupa uwezo wa kuifanyaje? Kustahimili hiyo tabia. Alafu unakuwa unaendelea kufanya ibada ya kufunga na kumshukuru Mungu, asante kwa ajili yule mwanaume, asante kwa ajili yule mwanamke. Alafu anakupa kumwombea, mwisho wa siku mnakuta mmekuwa kitu, mmefanana. Yaani Yesu anaposema nitakupa kufanana na wewe, ni kweli. Yaani natakiwa ifike mahali mfanane kitabia, lakini haviji hivyo. Lazima utafute mpenyo kwa kufunga na kuomba. Amosi 4:12-13. Amosi 4:12-13. Basi nitakutenda hivi, e Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli. Kwa maana angalia, yeye aifanyizae milima na kuumba upepo na kumwambia mwanadamu mawazo yake, afanye asubuhi kuwa giza na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Bwana Mungu wa majeshi ndilo jina lake. Ukimtafuta Mungu kwa kufunga na kuomba, Biblia inasema e Israeli, e mwana wa Mungu uliokoka, ujiweke tayari kuonana na Bwana. Yaani lazima ujiweke tayari kuonana na Bwana ili akupe maagizo, ili akuelekeze. Akuelekeze nini ufanye. Jina la Bwana libarikiwe. Wapi upite, wapi usipite, akupe maelekezo. Manake yeye Bwana ni Mungu afanyaye mambo yote yakapata kwenda katika mfumo na utaratibu unaotakiwa. Pasipo yeye akifanyika chochote kilichoweza kufanyika. Kwa hiyo usipomshirikisha utafanya akitofanyika, kwa sababu hayupo yule afanyie vitu vikawezekana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lazima uhakikishe unafanya maombi ya kufunga kwa ajili ya kutafuta mpenyo na kukutana na Mungu katika ulimwengu wake. Mungu akuelekeze, akupe maagizo, akufunulie, akufundishe mpaka unakuwa unafanya kitu unachokielewa A to Z. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 6, kufunga na kuomba kunakupa nguvu ya kupambana na kumshinda Ibilisi na kazi zake. Kufunga na kuomba kuna kufanya uwe na nguvu za kumshinda Ibilisi pamoja na kazi zake. Haleluya. Haleluya. Lazima ujue kwamba shetani ni mshtaki. Shetani anaweza akakuinulia ishu yoyote. Shetani anaweza akakuzushia jambo lolote.
Ukafadhaika sana, ukaumia sana. Lakini kama unajua kwamba maombi ya kufunga yatakufanya wewe uweze kupambana na mazingira kama hayo au kuyazuia kabisa yasitokee, basi usingethubutu hata mara moja kuacha kufunga na kuomba. Yaani ni muhimu mno, kwa sababu shetani ni mshtaki. Kuna siku atakushtaki kwa uongo, atakushtaki na yeye ni baba wa uongo tangu mwanzo. Atakuzushia mambo, atakuibia, atakufanyaje? Yaani atafanya vitu ambavyo ndio kazi yake tangu mwanzo. Sasa wewe lazima uwe mtu wa kutafuta nguvu za Mungu kwa maombi. Maana yake kuna mambo mengine unataka uyafunge katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu huko huko. Kama ni uzushi huko huko uishie huko huko, kama ni wizi uishie huko huko, kama ni nini uishie huko huko. Hizo ni mamlaka ambazo unaweza kuzifanya kwa mtu ambaye huwa una tabia ya kufunga na kuomba. Sema amina. Sema amina tena. Shetani atakupa majaribu mbalimbali. Kiuchumi atakupa majaribu, kazini kwako atakupa majaribu, kwenye kazi zako za kilimo atakupa majaribu, maisha yako tunayoishi ya kawaida atakupa majaribu. Lakini kama ni mtu wa kufunga, unafanya ibada ya kufunga na kuomba, unaanza kupambana na hizo mamlaka kabla hazijaingia kwenye utendaji wa kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shetani ana uwezo wa kuzuia vya kwako. Ana uwezo wa kuzuia vya kwako ambavyo umeahidiwa na Mungu na ni haki yako. Ana uwezo wa kuzuia. Ndio maana siku zote hapa tunawatamkia milango iliyofungwa kwa jina la Yesu na ifunguke. Anayefungaga ni shetani. Haleluya. Yaani hizo ndo kazi za Ibilisi. Kazi yake ni kufunga milango ya baraka, kufunga milango ya uponyaji, kufunga milango ya amani, kufunga milango ya furaha kwenye ndoa, kufunga, ndio kazi yake. Lakini sasa kama sisi tuna nguvu zitokanazo na kufunga na kuomba, tutaamuru hiyo milango aliyoifunga ifunguke. Jina la Bwana libarikiwe. Akikuibia sehemu ya haki yako, una mamlaka ya kumwambia sikiliza, Mungu wangu alishasema atarejesha miaka iliyoliwa na parare na tunutu pamoja na nzige na madua. Yaani unamwambia sikiliza, achilia vitu vyangu ulivyoviiba wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mamlaka hizo mwanangu, lazima ujipange kwa kufunga na kufanyaje na kuomba, ili ujawe na nguvu ya ziada ya neema ya Mungu. Mamlaka ulizopewa za kukanyaga nge na nyoka na kuzima mishale yote yule mwovu ikafanyike sawasawa na kusema kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Una uwezo wa kurudisha vilivyochukuliwa, una uwezo, lakini sio mtu wa kula kuanzia Januari mpaka Disemba alafu unamwambia shetani rudisha vitu vyangu ulivyoniibia. Yaani anakucheka. Maana unajua hata watu kwenye ulimwengu wa giza, wachawi wanajuana kwa renki zao. Tunajua anaweza akaenda mahali, yani unaweza ukaenda mahali ni mtu amevaa virizi vyake, amepewa sijui na mganga gani, yani kama kinga. Ikafika mahali anaenda sehemu, alafu akakutana na magwiji wa eneo hilo, watu ambao wamekomaa kwenye mambo ya ushirikina na uchawi. Wakimwangalia namna hii wanamuona, yani wakimpima tu hivyo wanamuona. Hasa walimu wanaopelekwaga kufanya kazi kwenye yani mikoa na wilaya mbalimbali ambao hawajaokoka. Na hata kama umeokoka, anakupima anaona hiki kiroho gani hiki atanifanya nini? Huyu akiamka tu asubuhi atajikuta kule kando ya mto kule amelala kule. Sasa wakimuona hivi wanakipima hicho kidude chake alichokivaa kama ndo cha nini? Kama irize sijui kinga. Alafu wanacheka. Yaani wanacheka kabisa. Watu wanacheka nini? Kumbe anamcheka mtu kavaa kirizi cha kitoto, alafu wao wenyewe ni magwiji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hata mlokole asiyefunga na kuomba akiingia kwenye mazingira ya washirikina, wakimpima wanasema sawa, analitaja jina la Bwana, lakini huyu tunampelekesha tu kama kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanakupelekesha kama kawaida. Watakutupia maroho ya kukata tamaa, Watakutupia maroho ya kushindwa kustahimili maisha mahali pale ulipo. Siku mbili siku tatu tu mwenyewe umekimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kufunga na kuomba ni kwa muhimu mwanangu. Haleluya, haleluya. Mungu akujalie neema uweze kuwa tayari wakati wowote katika kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Ukikosa hii neema mwanangu, kuna vitu vingi vitakupita. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu hiyo, pokea hii neema katika jina la Yesu. Pokea neema hii kwa viwango vya juu katika jina la Yesu. Bwana aweke hamu na kiu ya kupenda kufunga na kuomba mara kwa mara kama ibada yako unavyopenda ibada zingine katika jina la Yesu. Nikuombe usimame. Posheli prata sheketa kaparakoto shilimilikoto shapatas. Lisheli prokotos. Hebu simama juu, simama juu, twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana, tumwambie Baba, nakushukuru kwa neno lako, nakushukuru kwa neno lako, nisaidie. Natamani kuwa mwombaji, natamani kufanya sawasawa na vile ulivyonifundisha. Na utamani kweli, na Bwana atakujaza neema ya kuwa na utayari wa kufunga na kuomba mara kwa mara. Twende mbele za Bwana sasa. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, neema yako izidie Bwana, ukaiachilie kwa watoto wa mji wa makimbilio. Mungu mwenye nguvu, neno lako Baba likajae nguvu ya utendaji ndani yake. Yesu Kristo wa Nazareti, kila wakati na kila dakika neno hili likaseme katika mioyo yetu. E Mungu, tutamani Bwana majeshi, tutamani kufanya ibada Bwana majeshi ya kutafuta uso wako, ibada ya kufunga na kukushukuru, ibada ya kutafuta mpenyo, ibada ya kukusanya nguvu Bwana majeshi katika kupambana na roho za upinzani, roho za upinzani katika jina la Yesu. Tosha li prokotos li malikantate shelika prakato li shali barikato shali burkata shantatita rebo soku prakatasa. Father, we thank you, Lord, we magnify. Thank you, Father, for your guidance, security. Thank you, Father God, for your love. Thank you, Father God, for your healing power. Toshili prakatos, you teach us wisdom, knowledge, and knowledge. In the name of Jesus, Father, do not leave us alone. We need your power of Holy Spirit to continue understanding this, the importance of fasting and prayer, fasting and prayer. Toshala parakatoko prokoto laka shikili prakatas. Mungu tujalie neema ya kujua umuhimu wa kufunga na kuomba, wa kufunga na kuomba fama mwenyewe. Pray and bosoke parakasheli potoko. Omba bwana mke, omba, omba kijana, omba baba, omba katika roho, omba katika Roho Mtakatifu. Sema mwana Bwana kupitia Roho Mtakatifu, sema naye, sema naye, sema naye, sema naye. Koshaliko prokoto shapatakarakatosh. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu mwenye nguvu, nimeomba Bwana nikiamini utatenda sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu ukiwa umesimama hivyo hivyo, kuna ile ombi la 8 kwenye mfululizo wa maombi yetu ambalo linasema kuomba baraka juu ya kazi halali za Watanzania na hasa wana wa Mungu ili waweze kuinuka kiuchumi, wapanuke kibiashara pia na kuenea sehemu mbalimbali za nchi hata nje ya nchi. Haya, wape Watanzania ubunifu wa kazi mbalimbali na asiwepo Mtanzania anayesema kwamba kazi hazipo. Nirudie tena, kuomba baraka juu ya kazi halali za Watanzania na hasa wana wa Mungu ili waweze kuinuka kiuchumi na wapanuke kibiashara pia na kuenea sehemu mbalimbali ya nchi hata nje ya nchi. Lakini awape Watanzania ubunifu wa kazi mbalimbali na asiwepo Mtanzania anayesema kwamba kazi hazipo. Ni kutafuta mpenyo ili haya yaweze kutokea katika maisha yako, ni kutafuta mpenyo ili haya yaweze kutokea katika Maisha yako, funga, omba, tafuta mpenyo, Mungu akuwezeshe haya. Lakini uombe kwa ajili ya wa Tanzania wote kama tulivyoagizwa na taifa. Hebu chukua dakika hizo chache, nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, tunakusihi kwa neema na kwa rehema, tusaidie kama watoto wako Tanzania, taifa ambalo Bwana umelichagua kuwa taifa la amani, taifa ambalo Mungu umelichagua kuwa taifa la kukimbilia. Maana Mungu, Tanzania ni mji, ni taifa la makimbilio. Baba yako mataifa mengi walikimbilia wakati wa dhiki, wakati wa shida, wakati wa vita, wamekimbilia katika nchi hii kuonyesha kwamba Bwana baraka zako zipo, ndio maana walikimbilia. Amani yako ipo, ndio maana wanakimbilia. Mungu mwenye nguvu, naomba tusaidie, tusaidie sisi Bwana wa Tanzania kwa ujumla wake, ili kwamba Mungu wa mbingu na nchi tuweze kuongezeka kiuchumi, tuweze kupanuka Bwana majeshi hata nchi ya nchi, biashara zetu zikue kimataifa, kazi zetu ziongezeke viwango, biashara iongezeke viwango, Bwana ubunifu uongezeke viwango. Mungu mwenye nguvu, tuone ya kwamba hapana jambo ambalo hatuwezi kulifanya. Intasholi prakatasa tokosheli parakato. Father, we thank you for your mercy. Sholika parakata sheteri marakato shenta. Yesu wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu, tunasimama kinyume na roho zote zinazoleta umasikini. Poverty spirit, I stand against it. Every poverty spirit in the name of Jesus Christ of Nazareth. A laziness spirit in the name of Jesus. Itosheli prakata shali prakatos. Roho zote za uvivu, roho zote Bwana majeshi za umasikini, I command them to be broken, to be scattered in the mighty name of Jesus. Father, release your power of understanding through your Holy Spirit so that, Father, we can be able to know and understand what to do, what business to do, what kind of agricultural project to do, what kind of factory to do, every kind of things, Father, you want us to do, Father, show us the way. Tosheli prakatos, show us the way in the mighty name of Jesus. So show us the way, give us the understanding from Holy Spirit. Shepoto shokotoko purokoto shalimalika prakata sheketa kaprakara. Asiwepo mtoto wa mji wa makimbilio yoyote ambaye Mungu hana kazi ya kufanya, asiwepo ambaye Mungu kipato chake ni cha chini, asiwepo ambaye Mungu sio mbunifu wa jambo ambalo limetoka kwako yeye Mungu, akiwe mwanamume, akiwe mwanamke, akiwe kijana wa kiume, akiwe kijana wa kike, wote Mungu wawe ni wazalishaji wa ubunifu ambao Mungu anapata elimu kutoka kwako, ambao Mungu atakuwa amepata elimu kutoka kwako. In the name of Jesus. Toshaliprakatosalikapatatesheketurobosokota. Every stagnation spirits and calamities, every delay in spirit, I command them to be broken. Itoshali prakato to be broken. Fire, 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 Holy Spirit. Fire all thing, all poverty spirit. And Lord Jesus, release your understandings and knowledge and wisdom. Toshili brokotosa tate sheli malika takashekutu. Baba Mungu wa mbingu na nchi, wafungulie milango wa Tanzania iliyofungwa, iliyofungwa na mizimu, iliyofungwa na kutokuelewa, iliyofungwa na ujinga, iliyofungwa na upumbavu. Baba, fungua kwa jina la Yesu. Open the doors that has been closed because of lacking of understandings and knowledge. In the mighty name of Jesus. Restore everything that have been stolen, Lord Jesus. Restoration take place in Tanzanians. Restoration take place in Tanzanians. Intosheli prakatosa yaka patakatu. Rasheketeke purukoto shalimalika parakata. Shantatita sheli marakato lika patoko shalabara. Ifauta shelika parakatos. Roho zote za chuki na wivu kwa jina la Yesu tunaziangusha chini. Roho zote za wivu na chuki tunaziangusha chini. In the mighty name of Jesus, be broken, be broken, be burnt by the fire of Holy Spirit, fire of Holy Spirit in the name of Jesus.
By the blood, by the blood of the Lamb. Toshipra, toshili prakatos. Roho zote za upinzani, roho za chuki, roho za kupigana vita, roho za kutokupendana, roho za kutokupenda maendeleo ya wengine, I command them to be broken and scattered right now in the name of Jesus. Shoshili prakatosho kutokoprat shelia malakatoshata. Baba, watoto wako wapanuke, watoto wako waenee, watoto wako waenee kila pembe, kila kona ya dunia hii, wakifanya maendeleo, wakipeleka injili yako, wakikutumikia wewe Mungu, wakilipeleka jina lako popote ambapo linatakiwa, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, asante kwa sababu wewe ni Mungu, unatupenda upeo Baba, unatupenda upeo Mungu. Nikushukuru wewe kwa kuwa unatujaza kwa neema na baraka. Tosheli prakasha katako prakatos. Sema, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu damu yako ya thamani umeachilia kwetu ili tutakase, ili tutoe kwenye vifungo, tuanze upya maisha mengine, hasa ya kutafuta mpenyo kwa njia ya kufunga na kuomba. Ee Mungu wangu na Baba yangu, kwa siku hii ya leo neno lako likawe uzima kwangu, uzima wa rohoni, uzima wa mwilini, kwa jina la Yesu, amen. Kama upo mtu yoyote una usumbufu kwenye mwili wako, hapo hapo ulipo, weka tu mkono wako. Kama ni general body, yani mwili mzima, weka mkono wako kichwani, na Bwana wa majeshi akaagize malaika wake wa uponyaji sasa hivi katika jina la Yesu. Pokea, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Neema ya uponyaji na nguvu ya kuhuisha ikaachiliwe kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hapana magonjwa, hapana maumivu, hapana nguvu za giza, hapana nguvu za kichawi, hapana nguvu ya mizimu itakayoweza kusimama mbele yako na kukutesa katika jina la Yesu. Neema na baraka za Kristo Yesu zikufunike kuanzia sasa mpaka tutakapoonana tena katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Nikukaribisha katika ibada ya jioni ya kuiaga wiki hili na kuanza wiki jingine kwa baraka zingine katika jina la Yesu. Usikose kuwepo kwenye ibada hiyo. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii, kwa yote aliyotupigania na kututetea, lakini tumsihi Mungu, tuipangilie wiki inayokuja kesho, kuanzia kesho iweje. Karibu katika ibada ya jioni. Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana.